Zanzibar, habari za jioni. Na mimi na mwaka 20 toka Zanzibar, anafanya kazi hapa na investor pamoja kwa mwawe yaku.
Zanzibar nzuri haipo kwa bahari na fukwe, bali ni pamoja na kulinda mila, silka na tamaduni unaotokana na historia yake. Kauli hiyo imetolewa na Francesca Scalfari, mwekezaji katika sekta ya utalii hapa Zanzibar, wakati akifungua hoteli yake iitwayo Shahrazad Wonder Boutique iliyopo Shangani, Mji Mkongwe, Zanzibar.
We finally decide to invest also in Stone Town. Tu pamoja anafanya kazi mwaka 4 pamoja kwa serikali kwa Stone Town Heritage. Tuna renovate beautiful historical building of Stone Town. Because Zanzibar beauty is not only pwani na bahari na beach, Zanzibar beauty is also Stone Town. Culture, history, costume, food, people. And we believe this very much.
Mwekezaji huyo ameongeza kuwa ana mashirikiano na mamlaka ya Mji Mkongwe katika kuona wanayafanyia maboresho majengo ya Mji Mkongwe kutokana na uwepo wake hapa Zanzibar kwa miaka mingi.
Sisi nafanya kazi kwa mwaka 4 na pamoja kwa family toka Omani na family kwa Zanzibar na pamoja kwa Stone Town Heritage, kwa wote fundi na renovate sana na nyumba old, nyumba bibi kama bibi sana na sasa hivi na impya, and it's a beautiful place. And we wish our tourists, our travelers, our people, and also our people from Stone Town and Zanzibar to discover all the beauty of Stone Town has to offer, to live in Stone Town, to spend the night, a day, a week in Stone Town, and to learn about Zanzibar culture every day more and more.
Francesca raia wa Italy na mume wake Simoni raia wa Uingereza ni wawekezaji wa hoteli zaidi ya moja hapa Zanzibar. Anafurahia maisha ya Zanzibar na kupata mashirikiano na serikali ya Zanzibar inayomfanya afanye kazi zake vizuri.
This is our dream. So we have a beautiful boutique hotel. Na kama nakuja hapa kuna kula, kuna drink, restaurant. Na leo anafanya soft opening, no inauguration. Kuna sema asante, sema asante kwa neighbors, kwa share, kwa serikali, na tunasema asante kwa Zanzibar people, tunasema asante kwa fundi. Tunafanya kazi sana, fundi mbao, fundi bomba, fundi umeme, wote tunafanya kazi kwa mwaka 4 tunajenga beautiful Shahrazad Wonders. So asante sana with all my heart. Thank you, Zanzibar.
Jina langu ni Abud Juma Shaban, ni General Manager wa Shahrazad Family ambaye tuna Shahrazad Boutique Hotel iko Jambiani, na sasa mabosi wangu kwa vile wame fall in love na Zanzibar, wamefanikiwa kuungana na familia ya kutoka Oman ambayo ina historia ya Zanzibar kufungua Shahrazad Wonder ambayo ndio hii mnayoiona hapa mjini. Wame fall in love in Zanzibar. Historia yao ni Shahrazad. Kwanza napenda mjue Shahrazad ni mtoa hadisi wa Alfu Lela Ulela, vitabu ambavyo vimetambulika sana katika Zanzibar. Kwa hiyo wao pia kwa vile wamefika Zanzibar, historia ya Zanzibar ni kisiwa cha kigeni ambayo watu wamekuja kutoka Persia, na huyo msimulizi alikuwa ndo anaitwa Shahrazad. Mabosi wangu wamefanikiwa kuunda historia yao Zanzibar, wame fall in love, na tunapenda sana wageni wetu pia wa fall in love kuja Zanzibar. Ni mji wa kihistoria, mji mkongwe wa Zanzibar. Culture ya Zanzibar inavutia watu wote. Kama msemi maarufu wa Zanzibar unasema wageni wote wanakaribishwa. Kwa hiyo Zanzibar na investor wetu hawa na mabosi wetu wamefanikiwa kufungua hii miradi, wamefanikiwa kufungua kazi, wamefanikiwa kuiendeleza Zanzibar. Kwa hiyo Shahrazad pia target yake kubwa ni kuenda katika green. Kama inavyojulikana dunia nzima sasa green ni shida. Kwa hiyo Shahrazad inapigana vita vikubwa sana kuelekea katika green. Hata kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, Shahrazad inakuwa inatumia maji yake ya kisima, hayatumii maji ya kijiji. Wana mitambo yao ambayo kama ZIPA, Zanzibar Investment, wanapokuwa wanashajihisha wa investor wote kuweka hiyo mitambo. Shahrazad imefanikiwa kufanya hivyo, na sasa hivi pia hatutupi tena hata taka. Tuna compost zetu sote ambazo zinatusaidia compost hizo kuendeleza ardhi na kuilinda environment ya Shahrazad. Tunataka investor wote waje Zanzibar, Waone na watambue utamaduni wa Kizanzibari na vipi wanaweza kuwekeza katika masuala ya utalii.
Clara licha ya kualikwa lakini ni mfanyabiashara. Ametoa maoni yake katika kuboresha utalii. Na meneja mwendeshaji wa hoteli hiyo Jacqueline, ambaye atakuwa hapo kwa muda kuongeza nguvu.
My name is Clara, jina lako ni Clara. Naishi hapa Zanzibar tangu mwaka 17 uliopita. No, 2006. 2006 nimeishi Pemba mwaka 3, alafu Zanzibar. Na kompani naitwa Quality Meats and Beverage Supplies. Tunauza chakula na kinywaji kwa hoteli na utalii. Naishi Chukwani na napenda sana Zanzibar. Zanzibar ameenda kwa muda ngumu kidogo kwa sababu ya COVID, tunajua, lakini sasa imetoka tena, watalii wanarudi. Nafikiri inakuwa kila mara wapo watalii, more tourist, wanajenga hoteli nyingi, alafu yeah, tourism inakuwa very, it's growing. Tourist inakuwa kila siku.
Nimefurahishwa zaidi kama huyu director wangu kuifikiria Stone Town na akaja akaekeza hoteli yenye room 8, lakini still kwamba Stone Town inahitaji kunyanyuliwa zaidi, wageni pia wapafahamu pana nini na wakikaa kwenye hoteli za Stone Town nini wakifanye zaidi. Kwa hiyo ningeomba pia na mainvestor wengine wapaangalie zaidi. Kwa sasa hivi naona afadhali sana, tena afadhali mno, naweza nikasema karibia 60% au 70%, kwa sababu kipindi cha corona ilikuwa ni kipindi kigumu mno. Watu wengi walipoteza kazi zao na wengine waliacha kabisa wakaenda bara kuangalia maisha mengine. Na kwa upande wa matour guides, mahotelia wote kwa kweli, na hata wanaofanya kazi kwenye ndege, ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sasa hivi corona ilipokwisha, utalii umefumuka Zanzibar kiasi kwamba hata sisi wadau ambao tumefanya kazi zamani tunafurahia. Tofauti na pale mwanzo roho zetu zilinyongeka, lakini sasa hivi afadhali kwamba wageni wapo na tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Watu mbalimbali walioalikwa katika uzinduzi huo walikuwa na mengi ya kusema juu ya sekta ya utalii na Mji Mkongwe kwa ujumla.
Zanzibar tunataka hoteli, yani restaurant, hoteli za kula nyingi, lakini tunataka makazi yawe ya wananchi wenyewe, kwa sababu ule utamaduni, hao wageni wanakuja kuona utamaduni, haiwezekani kwa uzidi. Na sasa hivi kuna license nyingi za hoteli, lakini natakiwa kuwe na restaurant za vyakula mbalimbali ili wale wageni wale, na si wageni, hata sisi wenyeji tunakula. Hata leo ukitizama watu wamekuwa nusu kwa nusu, kwa sababu na wao hawako nyuma wenyewe, wanapenda kula, ni wadau wazuri. So, hata ukitizama wakati wa corona, kuna hoteli hazijaathirika kwa sababu wadau wenyewe walikuwa wanakwenda kula.
Kutoa shukrani kwa wenye shughuli kwa kutualika. Mimi naitwa Balozi Abdul Samad Abdul Rahim, ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar na vile vile mpenda maendeleo. Tumefurahishwa na hili tukio hili ambalo ni ishara nzuri kwa Zanzibar katika uwekezaji. Tunapozungumzia uwekezaji, mwekezaji anataka mambo mawili. Jambo la kwanza, anataka kuhakikisha investment yake, uwekezaji ndani ya nchi anapoweka uko salama. Lakini jambo la pili, anataka kuhakikisha kwamba anapata support kutoka serikalini, kwa maana ya sheria ipo nzuri, kwa maana kwamba anapata zile facilities ya, kama upande wa ZIPA. Kwa hiyo upande wa Brazil tumekuwa tukisupport sana uwekezaji na kushawishi wawekezaji.
Kweli mie nimefurahishwa sana kufika leo hapa kuona jengo hili ambalo tunalijua lilikuwa bovu, lilikuwa limeharibika, lakini limerekebishwa kwa kuzingatia uhifadhi wa Mji Mkongwe. Yaani limependeza, yaani unakuta kuna kitanda mpaka cha saruji. Nimetembea mpaka kwenye vyumba. Lakini kuna uwekezaji mkubwa kwa sababu majengo haya ku maintain haiba yake na kuto kuyabadilisha Najua wanachukua kazi kubwa. Kwa hiyo watu wengi tunaoishi Stone Town kama sisi ni wazawa, yanatushinda kuyaweka vizuri na kuyaacha yasianguke. Kwa hiyo ukipata wawekezaji kama hivi, kwanza naongeza thamani, haiwi tu kama nyumba ambayo watu wanaishi, bali inakuwa sehemu ya biashara, inakuwa sehemu ya ajira, inakuza uchumi, yaani kwa vitu vingi, kwa sababu kama hii hapa unakuta Sherazade wako hapa sasa hivi wamehamia Stone Town baada ya kuwa wako tayari wako Jambiani. Kwa hiyo unakuta kwamba wawekezaji wa muda mrefu wanaongeza thamani zaidi ikiwa kuna sera nzuri zinawasaidia. Naamini hawa wawekezaji wasingefungua hoteli nyingine kwa Zanzibar hakuna mazingira salama kwa ajili ya wawekezaji na kuna biashara nzuri kwa ajili ya kazi yao. Na sisi kama Wazanzibari tunafaidika.
Mafundi wapo Zanzibar wengi mahodari, lakini wanataka extra skill ambayo tuwasaidie, kwa sababu lakini kwenye jitihada ya kazi ukiwa utakaa nao bega kwa bega, wanafanya kazi vizuri na wanafanya kazi kwa imani kwa nafsi zao.
Masudi Abdallah Riami ni mmiliki wa jengo. Amesema jengo hilo ni la miaka mingi na limegharimu fedha nyingi katika kukarabatiwa na wataalamu wa ndani ambaye ni Nasir na Maabadi Hamis Juma.
Jina langu ni Masud Abdallah Riami, mzaliwa wa hapa Zanzibar, nimezaliwa hapa hapa Shangani na tukazidi sisi baada ya nyuma tukaenda kusoma kidogo nje ya nchi, tukatoka nchi hapa tukaenda zetu nje kusoma zaidi, alafu hivi sasa niko hapa nimerejea tena kwa kuangalia mambo ya nyumba zetu na kuzifanya ukarabati. Na kwa bahati nzuri nikajuana na huyu mama anaitwa Francisca, tukakaa pamoja kiasi miaka 6 au 7 nyuma, tukazungumzia kwa kuifanyia ukarabati kamili nyumba hii. Nyumba hii mnavyoiona sasa hivi kwa ufupi wake, document nilikuwa nayo mimi ni tokea 1927, 1927. Ni nyumba ya zamani sana. Tukaenda sisi tukaifanyia ukarabati, na ukarabati ulikuwa mkubwa kidogo. Ukarabati umekosti kidogo kipesa, lakini alhamdulillah mimi pamoja na wenzangu ndugu zangu walikuwa kwa nje, tukakaa pamoja tukasema sasa hivi ni wakati mzuri wa kufanya kitego cha uchumi hapa Zanzibar na kuja kufanya mambo ya special, mambo ya tourism, mambo ya utalii.
Naitwa Maabadi Hamisi Juma ambaye naishi kwa sasa hivi naishi Tunguu. Nimesimamia ujenzi huu kuanzia mwanzo ulivyoanza mpaka mwisho hapo ulipofikia. Tumekutana na changamoto nyingi kutokana na jinsi ya ujenzi ulivyokuwa. Ilikuwa katika hali mbaya huu. Ilikuwa hali mbaya hili jengo. Lakini tukajitahidi, tukashirikiana na wenzangu, tukalifikisha mpaka hapa lilipofika sasa hivi.
Khatib Mwinyi Simai ni sheha wa shehia ya Shangani. Ameelezea ushirikishaji wao katika shehia na mchango wa mwekezaji huyo katika jamii.
Ushirikishwaji kwanza wa kuhusu mambo ya huu mradi, huyu mwekezaji na wananchi, tumekwenda vizuri, na nashukuru amekuja kwa mawazo toka bado hapajafanywa chochote. Ametaka ushauri kwangu, tufanye nini, itakuwa hivi, je, nikifanya hivi itakuwa hivi. Na ninashukuru mpaka hatua ya mwisho kumwombea kibali kile cha habari ya kufungua hoteli, nimemwandikia na wakaja watu wa utalii, kaja wakamkagua pia, akanambia Sheha, leo ndo tumekuja kwa ile mujibu barua yako, nashukuru. Na kwa ushirikiano na wananchi tuko naye vizuri, na tunaona baadhi ya mambo tayari ameanza kututengezea target letu hapo, lango kalisawazisha vizuri, na anataka kuendelea na ukuta upande wa pili na mlango ule pale. Alafu hata kuhusu mazingira amesema ataweka katika hali nzuri vile vile.
Ametuahidi misaada mingi kutusaidia, nashukuru.
Zanzibar kwa kiasi kikubwa uchumi wake unategemea utalii, na hivi karibuni Rais wa Zanzibar amekuwa mhamasishaji mkubwa wa kuyaimarisha majengo ya Mji Mkongwe na kuwataka wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza katika mji huo wa kihistoria unaotambuliwa na UNESCO. Nikiripoti Siti Bint Ali, Zinjibar TV.